Sehemu ya 5 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitaki Kulaumiwa. Ikiwa leo tunahitimisha simulizi hii na kila ambacho kimeanzishwa na Chris leo tunakifunga. Chris anahitimisha simulizi yake ambayo anatueleza kwa nini hataki kulaumiwa. Je, mimi na wewe unadhani ni kipi ambacho kinaweza kuwa sababu ya wewe kusema kwamba hutaki kulaumiwa? Karibu tusonge mbele katika sehemu hii ya 5 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitaki Kulaumiwa. Chris anaendelea kutusimulia. Nilikabidhiwa ofisi yangu, yani fulu kiyoyozi. San, hii ndio ofisi yako na kama hujalipenda unaweza kuniambia niwekeje. Nitafanya kile unataka. Ah, hivi hivi inatosha baba. Mabadiliko ninayotaka najua huwezi kuyafanya. Baba wala hakutaka kuuliza, alijua kabisa nitasema kuwa amtoe mama mdogo, hivyo hakutaka hata kuuliza. Ukipata changamoto utaniambia, nipo kwa ajili yako mtoto wangu. Baba alizungumza na kuondoka. Nilivuta simu yangu na kumpigia Sara. Lazima nimwambie bebi wangu, mtoto amejua kuvuruga akili yangu huyu. Nilianza kumsimulia kila kitu kilichotokea. Nafurahi sana kwamba umeweza kutimiza jukumu lako. Please Chris, chunga sana hasira zako. Yaani hakikisha kuwa hasira yako haichukui nafasi kubwa kwenye ufanyaji wako wa kazi. Alizungumza wife material Sara. Usijali mpenzi wangu, usijali mama, nakupenda mno. Nilijiachia, kumbe mama alikuwa mlangoni akisikiliza mtoto wake nilivyojiachia. Ushapata na penzi jipya, alizungumza mama. Ah mama, acha zako bwana. Mama, penzi jipya umeliona wapi? Nilimuuliza nikizuga, si ulikuwa unaongea naye na umekata simu baada ya mimi kuingia humu ndani? Niambie mke wangu sasa hivi ni nani? Hana tabia za hovyo kama Brianna kweli? Mama yangu naye ni pambe mjue, yaani hapoi wala haboi. Huyu wa sasa hivi mama, wewe pia utampenda na kumpendelea, yaani utampa baraka zote ukija kumjua. Kwa hiyo ushamsahau Brianna? Mama aliniuliza, maana anajua ni kiasi gani nilikuwa nikimpenda Brianna. Nakumbuka jina tu mama yangu, hana tena maajabu kwenye maisha yangu, nilimjibu mama. Zilipita wiki mbili nikiendelea kupiga kazi kwa juhudi zote kwenye ofisi ya baba yangu. Baba hakuwaja kunisifia kutokana na kujituma kwangu. Nikiwa ofisini kwangu, simu yangu iliita na nilipoangalia ilikuwa ni namba ngeni. Niliangalia kwa muda, mwisho nikapokea. Mimi huwa nina tabia kama namba ni ngeni, siongei mpaka mhusika aliyepiga simu aanze kuongea. Hello handsome. Nilisikia sauti nzuri na nyororo ikiwa na bashasha ya hali ya juu. Moja kwa moja nilijua kabisa ni Brianna, maana sijasahau sauti. Hai, nilijibu kwa upole, nimekumisi sana mpenzi. Uko wapi? Tunaweza kuonana na kuongea. Ila Chris, mbona hunitafuti? Hujanipigia hata simu kuniomba msamaha jamani kweli? Alizungumza Brianna, yani alinifanya nicheke tu. Unacheka nini Chris? Sikia mpenzi wangu, kuhusu kazi nimeshaongea na baba yangu, kasema uje kesho muongee, anakurudisha kazini. Si unajua mimi ni princess wa baba yangu, ananisikiliza kila kitu. Mpenzi, niambie uko wapi nije. Na kuhusu je, nilimpanga ili tukurushe roho tu. Babangu siwezi kukuchiti mimi, alizungumza Brianna. Baby, muda wote unaongea na simu, twende tukaoge. Nataka kuoga na wewe mke wangu. Niliweza kusikia sauti ya G. Ni wazi kuwa Brianna alikuwa ana G kwa wakati huo. Hudumia mmeo dada, halafu acha shobo na wanaume, nilimwambia na kukata simu. Brianna ni kama aliharibu mudi yangu, nilijikuta tu nikikosa amani kabisa. Nilifungasha vitu vyangu na kuaga nikisema kuwa siko poa. Nikiwa njiani narudi nyumbani, niliweza kukutana na nguo fulani nzuri ilikuwa imevaliwa na mdoli. Nikashuka na kwenda kununua kwa ajili ya Sara wangu. Nilifika nyumbani na kumkuta Sara akiwa anaangalia TV. Mie tena nilimfuata nikamnyanyua na moja kwa moja nikaanza kumkisi. Sara ndo mtu ambaye anaweza akaweka akili yangu sawa. Ilikuwa tofauti kwa Sara siku hiyo, akaanza kuhangaika kujitoa kwenye mwili wangu na hakufurahia kisi langu. Alionekana kuwa na wasiwasi sana. Wacha we, mnajiachia tu. Ilikuwa ni sauti ya Grace. Hapo sasa ndo nilielewa kwa nini Sara alikuwa anakataa kunikisi.
Aliogopa kwa kuwa Grace alikuwepo. We, unafanya nini nyumbani saizi? Hujaenda chuo? Nilimuuliza kwa hasira tu ili kumbadilisha mada. Unaweza kuniambia nini kinaendelea hapa? Aliuliza Grace akiwa anamaanisha kweli. Ni kama nilikamatika vile. Grace akiwa ameshikilia kitu lazima apate jibu. Grace, tunaweza kuongea mimi na wewe? Nilimuuliza. Ah, ongea hapa hapa ili Sara ajue kama anachezewa au anapendwa kweli binti wa watu. Maana namuona na furaha mno. Usije ukawa unapunguza tu hasira zako ambazo umetoka nazo kwa Brianna. Ha, Grace, anaongea nini jamani? Hamna kitu kama iko, nampenda mno Sara. Amejua kudumisha furaha yangu. Amejua kunifanya kuwa mtu mwenye furaha sana. Nilimwambia Grace, sawa, kama kaka yangu yuko na furaha, mimi ni nani nipinge? Sara, enjoy kwa kaka yangu na kama kumchuna, mchune vya kutosha. Pesa anazo huyu. Naomba basi hata 50,000 tu kakaangu. Si unajua hali yangu tete. Grace anajua kuunganisha maneno jamani. Nitafanyaje Chris mimi na ndio nishakamatika. Nilichofanya ni kutoa kiasi cha pesa na kumpatia Grace. Alifurahi mwenyewe na nguvu ya kutoka akapata. Basi nilimsimulia Sara kila kitu. Nakumbuka nilimwambia Sara kuwa sitamficha kitu. Hivyo nilimwambia kuwa Brianna amenipigia simu. Siku ziliendelea kukimbia na kazi ziliendelea kufanyika. Kwa upande wa Brianna, hakuacha kunitafuta na kusema kuwa anahitaji sana kukutana na mimi. Lakini niligoma kabisa, yani niliweka mgomo wa kutisha. Sara ananitosha sana. Niliona kama sio sawa kuendelea kuficha mahusiano yangu na Sara. Niliamua tu kumwambia mama ambaye hakuzungumza kitu hapo, aliniacha njia panda. Majira ya usiku nikiwa nazungumza huku na huku, baada ya mama kusema kuwa ana maongezi na mimi, nilishangaa kumuona mama akija akiwa na Sara. Ah, kimewaka leo. Nilijisemea kimoyomoyo, mmeanza toka lini? Aliuliza mama baada ya kufika sebleni, na hakutaka mambo mengi. Kwa upande wa Sara alibaki akishangaa na kutetemeka. Sikuwa nimemwambia Sara kuwa niliongea na mama kuhusu mahusiano yetu. Basi kwa kuwa mimi ndo nilianzisha, niliamua kumaliza. Nilimsimulia mama kila kitu. Una uhakika una furaha kuwa na Sara? Mama aliuliza. Ndiyo mama, nilijibu huku nikimwangalia Sara. Na wewe Sara, uko na furaha kuwa na Chris? Yaani mna uhakika na maamuzi yenu? Sitaki kuja kupokea kesi mimi. Sara alitabasamu akaangalia chini na kujibu, ndiyo mama. Nishawaambia kuwa mama yangu hana mambo mengi. Alichofanya ni kutubariki na kutueleza baadhi ya mambo ambayo bado mama alizungumza na Sara na kumwambia kuwa aniweke mimi mbali sana na marafiki zake. Mama yangu aliogopa sana kila alipokumbuka alichofanyiwa na shoga yake. Lakini pia akaniambia na mimi nimuweke Sara mbali na marafiki zangu. Yaani ikiwezekana siku akija kunitembelea Sara asiwepo. Majira ya usiku tukiwa tunakula, mama alikuwa akituangalia mimi na Sara ambao tulikuwa tunachekeana tu na kuchezeana miguuni chini ya meza. Grace, unajua kama Sara ni wifi yako? Mama akaanza umbea wake sasa. He, wewe ndo umechelewa kujua. Mie wifi kama wifi nimewafuma kwa macho yangu. Grace akaanza kumtambia mama. Kwa kweli familia yangu ikawa na amani na furaha. Mama akasema kuwa Sara sio dada wa kazi tena, na kama tuko tayari basi tutaenda nyumbani kwa kina Sara kwa ajili ya kujitambulisha. Kwa kuwa mimi na Sara tushakubaliana, tukamwambia mama tuko tayari. Basi maandalizi yakaanza kwa ajili ya kwenda Singida nyumbani kwa kina Sara. Siku hiyo nikiwa ofisini nilikuja kuitwa na kuambiwa kuwa kuna kikao kwenye ofisi ya baba. Haraka nikainuka kuwahi. Nilishtuka baada ya kumuona Brianna na baba yake, lakini pia na meneja ofisi ya kina Brianna. Nilisimama na kwenda kukaa karibu na mama yangu mie. Ah, Mr. Masawe, kama unavyoona huu ndo uongozi wa kampuni yangu. Yaani siwezi kufanya maamuzi pasi na kuwashirikisha. Lakini pia na imani ni jambo jema hilo, hawawezi kupinga. Alizungumza baba huku akiniangalia. Chris, mama Chris na mke wangu hapa. Huyu ni Mr. Masawe. Anamiliki kampuni kubwa sana ya nishati. Amekuja kuongeza nguvu kwenye kampuni yetu. Kizingatia kwa sasa tunahitaji sana pesa. Naweza kusema amekuja wakati mwafaka kabisa. Au nyie mnaonaje? Nikaa kimya tu maana sikujua wamekuja kwa lengo lipi. Haswa haswa yani hili la kusema kuwa wanataka kuongeza nguvu. Nakataa, yani hawa wana jambo lao. Mna uhakika ni hilo tu?
Mama ni kama alielewa akaamua kuuliza. Kubwa ni hilo mzazi mwenzangu, na hii itaimarisha zaidi mahusiano ya watoto zetu. Si mnajua ni jinsi gani wanapendana? Alizungumza baba Brianna. Baba alifurahi sana kusikia kuwa mimi na Brianna tuna mahusiano. Hilo la kuwekeza ni uongo, ila hili la pili ndo liliwaleta. Naomba niwaambie haitawezekana. Nilijibu, kisha mimi na mama yangu tukainuka na kuondoka. Niliingia ofisini kwangu na kumwomba mama aniache peke yangu kwa muda. Kwa upande wa pili, baba alionekana kuchukia sana. Akataka kuinuka na kunifata, lakini Brianna akamzuia. Baba, usijali, nitaongea naye. Unajua tumemshtukiza, Naamini kama tunaenda kupiga hatua. Wacha nizungumze naye. Alizungumza Brianna akitaka kumwaminisha baba yangu kuwa mahusiano yetu yako poa. Tabia gani umeonyesha mbele ya baba yangu? Aliniuliza Brianna baada ya kuja ofisini kwangu. Usisahau kuwa baba yangu yuko pale. Nilijibu, huyo baba yako asiyekuwa na msimamo au? Niliona Brianna ananizoea sana. Yaani anamsema baba yangu huku namsikia. Niliinuka na kuvuta nywele yake na ilikuwa ni wigi, nikajikuta nikilitoa kichwani. Huwezi kumheshimu hata mkubwa wako ambaye ni baba yangu, halafu anatarajiwa kuwa na maisha na mimi. Brianna, itakuwa poa kama utamshika mkono baba yako na mkaondoka. Nilifoka sana. Chris, najua unanipenda. Umepatwa na nini jamani? Nilimshika mkono na kumtoa mpaka nje ya geti kabisa. Kisha nikarudi kwa baba yake na yeye nikamfokea na kumwambia aondoke. Alinifukuza kazi akiamini kuwa mimi ni maskini na sina kitu. Ndo umefanya nini sasa? Aliniuliza mama mdogo, yani mke wa baba. Na wewe kaa kimya, nitazungumza na baba yangu tu. Basi nilianza kumpa story baba yangu, ingawa sikuwa nimeongea kitu juu ya Sara. Chris, ujana unakusumbua. Yaani unaacha pesa kisa tu humpendi tena yule binti. Angalia pesa, kisha mtapendana polepole. Alizungumza mke wa baba. Na wewe wakati unachiti na baba yangu, ilikuwa na mapenzi ya dhati, pesa wivu juu ya mamangu. Hapo nilimkamata akaanza kujiliza kwa kusema kuwa namdhalilisha. Baba alichukia sana kujikuta akinifukuza ofisini kwake. Nafikiri tufanye haraka kuhusu wewe na Sara, alizungumza mama, na nilikuwa chumbani kwake. Kwa nini unasema hivyo mama? Nilimuuliza. Hii itasaidia baba yako kuheshimu maamuzi yako, sawa, lakini pia itapunguza makali ya Brianna katika kukufatafata. Niliona mama ameongea kitu cha maana sana. Na kuhusu kampuni nitachukua tu share zangu, naona wanataka kunipanda kichwani. Mama yangu alivurugwa vilivyo. Wiki moja ilipita, sio mimi wala mama ambaye alienda kazini. Baba alilalamika mno, lakini alikuta viburi tumezaliwa navyo. Mimi na familia yangu tulifunga safari mpaka kwa kina Sara. Kwa kweli tulipokelewa vizuri sana. Mama Sara ni mkarimu kama binti yake. Baada ya ombi langu kukubaliwa, tulifanya kasherehe ka kutoa mahari, lakini pia kumvika pete ya uchumba Sara. Alifurahi sana. Mama yangu sio mtu wa mtandao, lakini siku hiyo akaposti picha yangu nikiwa nimepiga goti nikimvisha pete Sara. Hiyo ilimfikia baba na hata Brianna. Baba alipiga simu na kulalamika, nawezaje kumuoa binti wa kimaskini? Hapo ndo alinivuruga akili yangu kabisa. Brianna alinipigia simu mfululizo utazani nimekimbia na figo zake. Tulirudi da tukiwa na Sara. Mama akaenda kudai share zake kwa baba na baba alikataa, maana anajua kabisa share kubwa ni ya mama. Mama alizaliwa kwenye maokoto. Basi baba yangu hakuwa na namna zaidi kumpokea Sara wangu, ingawa mke wa baba alichukia mno. Upande wa familia ya Brianna ulikataa kuwekeza tena kwenye kampuni yetu. Hapo baba alijua kabisa lengo halikuwa kuwekeza, bali ni kurudisha penzi langu na Brianna. Maisha yakawa mliwa kabisa. Brianna kwa aibu akahama na nchi kabisa. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitaki Kulaumiwa. Chris ametupa mfano wake na maisha yake ambayo ameyaishi, maisha ya mahusiano, kutoka kuwa na mahusiano na mtoto wa tajiri mpaka kuja kumuoa mtoto wa maskini, kwa maana ya house girl ama beki tatu katika familia yao, na ndiye ambaye alikuwa anadharaulika sana katika familia, lakini Chris kaamua kuchagua heshima badala ya pesa, utu badala ya pesa. Kumbuka tu, mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi zingine katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hizi. Na mimi sitaki kulaumiwa kwa sababu nahitaji zaidi kukuletea simulizi mbalimbali kupitia chaneli hii.